Mashabiki wa TikTok wamemvamia Fayma na kumwambia ati ameanza kupoteza mvuto, kwa maana ya kwamba mvuto umeanza kulegea ama mashavu yameshaanza kushuka. Unafahamu mtu uzee kukunyemelea, yani kila kitu unachojaribu kukifanya kinadunda, kama ni makeup, kijaribu kucheka mashavu sijui anaendaje. Japokuwa kuna wengine jamani wameumbwa hivyo, kama Paula akicheka mashavu yake yananyanyuka, sio kwamba ni umri umeenda, yani kuna wengine tu mashavu yetu yako hivyo. Lakini kwa upande mwingine inatafsiriwa kwamba hiyo ni dalili mojawapo ya uzee. Yes. Kwa hiyo Fayma jamani, watu wametoka kwa Zari kule, wameona ni mziki mzito Zari kukubali kwamba yeye amezeeka, wamekuja kuhamia sasa kwa Fayma. Sijajua wamethibitisha kwa vigezo gani, lakini kama unavyomjua Fayma si mtu wa kunyamaza, amejikuta akitoa jibu konki kweli kweli huko huko maeneo ya TikTok, na waja walivyokuwa hawana jambo dogo wameuchukua huo mjadala na kuweka mjini Instagram, kwa sababu Instagram ndo mji ambao unakaliwa vikao vya asubuhi, mchana, jioni, yani kukiwa tu na kitu ambacho hakieleweki, kama ni Twitter, kama ni Facebook, kama ni TikTok, popote pale Snapchat, watu wakikipeleka Instagram kinakuwa kinapata majibu, ina maana maswali yote yanapotea tena. Kwa hiyo ndo mjadala mzito ambao umekuwa ukiendelea sasa hivi. Ni katika posti fulani hivi ambayo ye mwenyewe mrembo Fayma aliishia kupitia TikTok. Unafahamu mastaa wengi sasa hivi wanajimwaga huko TikTok, Snapchat na kadhalika. Sasa ukijificha tu ukasema usiposti huku kwenye Instagram, watu ni lazima tu wakupate popote pale ulipo na kuanza kukujadili. Sasa kuna hiyo video ambayo Fayma mwenyewe alikuwa anacheza cheza hapo mashavu kama nini. Watu wamemwambia jamani, mbona mvuto umeanza kulegea sasa, naona kabisa uzee huo unakuja mama. Jamani, uzee unajua ukija upige hodi unajikuta tu automatically umekuja. Lakini kwa binti Fayma mimi naona kama wamemwonea. Sidhani kama ameshatimiza, ameshafikisha hata miaka 30. Ni bado unamuona kabisa kama yuko chini ya miaka 30, kwenye labda 27, 28 na ngapi. Yaani ni kama ni makamu ya kina Tanasha. Tanasha unafahamu ametimiza miaka 27, kitu kama hiko. Sasa ukija kwa upande huyu wa huyu Fayma, yani sidhani kama amefikisha miaka 30, ila watu tu wamemwambia eti anaanza eti mvuto umeanza kupotea, yani uzee unakuja. Na hiyo video hapo inamuonyesha kama na mashavu fulani hivi, yani amenenepa. Sasa sijui ndo ujauzito huo umeanza kuja kwa kasi ama ni vipi, kwa sababu kuna nguo fulani pia aliweza kuivaa siku ile ya kwenye send off, bila shaka kama sio kitchen party yake Nandy kabisa, ulikuwa unamuona amejibana na katumbo kale, alafu boobs za Fayma ukijaribu kumwangalia kwenye maziwa, maziwa yameanza kujaa, na hizo ni dalili za awali kabisa za mtu akiwa mjamzito. Ukiwatazama wote ambao tayari wameshajifungua, yani vitu ambavyo vilianza kutupa alert, yani kwa maana kwamba vilianza kutuaminisha kwamba watu ni wajawazito kweli, ukiangalia maeneo ya uso lakini vile vile na kifuani. Kuna mwingine tumbo linachelewa sana kujaa, sababu kila mmoja ameumbwa kivyake, lakini ukija kwenye maeneo ya uso na kifua huwa havinaga stara, ni lazima tu vianze kuongezeka. Kwa hata Fayma pia kwa upande wake ukimwangalia maziwa yake yameanza kujaa, si kama zamani alivyokuaga mtoto jamani. Na vile vile mashavu. Na ndio maana huyu sasa baada ya kusema kwamba amenenepa, amesema kwamba uzee unakuja, mvuto umeanza kulegea. Na ni kweli mtu kishaanza kunenepa tu ovyo ovyo mashavu nini, unakuta hata ukipaka makeup kama imedunda hivyo unakuwa kama Loveness yule. Yani hivyo. Kwa hiyo sasa Fayma alichokifanya ni akamjibu akamwambia, pole mpenzi, raha zimenizidia mwenzio, nanenepa tu, hata sielewi mwenzenu, nanenepa tu. Kwa hiyo yeye amesema kwamba sio kwamba eti ni uzee ama ni nini, ila issue ni kwamba ananenepa, hivyo tunavyomuona. Anakwambia raha zimemzidia. Huyu anayempa raha nani jamani? Na unafahamu Fayma kupitia kwenye bio yake Instagram ameandika kwamba yeye ni taken. Yaani kwa kwamba tayari ameshachukuliwa, tayari ameshavishwa pete ya uchumba, kwa sababu ameandika taken kwa maana kwamba ameshachukuliwa na kimoji cha pete, kwamba yeye ni mchumba wa mtu. Hatumjui ni nani huyo mchumba, na bila shaka ndiye ambaye anampa maraha hayo mpaka bidada ananenepa kweli kweli. Fayma unajua si mtu wa gym.
Yaani watu wa jimu wanajionyeshaga, watu wa mazoezi. Mastaa wengi sana kama wanahudhuria mazoezi ni vitu ambavyo tunaviona. Lakini Fayma kwa mazoezi hapana, labda sasa aanze sasa hivi kwa sababu mwili umeshaanza kumsaliti. Kwa hiyo anasema sio kwamba ni uzee unakuja, ila tu ni raha zilizomzidia, anajikuta anajinenepea tu. Na ni kweli Fayma sasa hivi ananenepa, ukijaribu kuangalia hata photoshoot zake za kwenye birthday yake unaweza kukutana na vitu kama hivyo, yani kwenye tumbo, kwenye maziwa, kwenye mashavu, ni mtu ambaye ananenepa. Huyu mwingine akamwambia, Fayma kunenepa gani huko? Si ukubali tu kaumri, bana. Kanaanza kusepa jamani, kamvuto kwa mbali kameanza kusepa taratibu. Kwa watu wanamwambia hata mvuto unapotea, kwa sababu ya hivyo pengine umri unaenda ama ndo hivyo kujinenepea na vitu vingine. Kwa hiyo Fayma amejikuta anajibishana na wao watu wa TikTok kistaili hiyo, lakini imeweza kupelekwa pia hata kwa upande wa Instagram pia wameweka mjadala juu ya hiyo issue. Nakumbuka hata Zari siku ile alikuwa ameulizwa kwamba unazungumzaje watu ambao wanakuambia umezeeka sijui nini, anakuambia mimi jamani, hata kama nimezeeka siwezi eti nikaishi maisha ya kujibanabana, nisipige picha, nisifanye nini, eti kisa watu wakiniona wataniona nimezeeka. Hapana, yeye anakuambia anaendelea kula bata, maisha yake bado anaendelea kuexpose. Ni kwa sababu uzee kama ni unakuja unakuja tu. Yaani ikifika time mtu uzee, yani wala hausemagi mimi hapa niko njiani jiandae. Hapana. Yaani automatically tu unasogea. Kwa hiyo no mara awe amezeeka au hajazeeka, lakini bado tutaendelea kumuona kama ambavyo tunamuona. Kwa hiyo uzee mara nyingi huwa upogo tu, lakini kwa Fayma jamani. Anyway, huyu anasema kwamba huyu anasema hivi kuna anayebaki binti daima? Yaani nyie ambao mnamsema Fayma, kwani kuna mtu ambaye anabaki binti daima? Jamani, watu mnakera, ukiwaona wao wanaomsema au utakimbia, sura zimewashuka kama jamani, naomba nisisome. Wanasema ila waje hatari. Wanasema acheni hasira zenu, Fayma mzuri balaa, hamna mfano, makasiriko ya nini? Wanasema wabongo bana. Wanasema kibaya zaidi dada yetu kutoka Pongwe ni kwamba hata uhakika wa ndoa hakuna. Watu wamekataa hadi mimba kwanza. Unafahamu? Yani kwamba anazeeka alafu sasa ndo vile, yani hata uhakika wa ndoa hamna. Mwingine akasema kazeeka wapi, acheni uongo, Fayma mzuri, mtoto mbichi kabisa. Anasema kweli, kwa kweli mbona Nandy kanenepa mashavu lakini hajaonyesha kuzeeka? Kwa hiyo ni kwamba tu ni ile hali ya kunenepa, lakini sio kwamba amezeeka. Je, ni kitu gani kinachomfanya nenepe? Kwamba hivi mtu unaweza ukakaa tu hivyo ukakubali raha zije upoteze mvuto, kwa sababu mtu kunenepa mvuto wako unapotea, unajua. Yes, mtu kishakuwa tu na kitambi ushaanza kujinenepea, yani mavazi pia yanaanza kukusaliti, yani sijui unakuwaje, kwa jicho mwenyewe unajikataa. Kwa hiyo mtu ukiwa celebrity au ukiwa ni star ambaye unaangaliwa, watu wengi sana huwa wanaukimbia unene, hawaupendi kwa sababu mvuto unakuwa unapotea. Sasa leo hii mrembo Fayma kweli ya kubaki kunenepa tu bila sababu za msingi, huenda kweli kuna jambo la mimba hapo. Yes, kuna jambo fulani vile pregnant lipo. Kwa ndo hivyo bana, watu wanasema watu wana njaa mbaya, hasira za mtaani za kulala na njaa wanaleta mahali hapa. Kwa hiyo wengine wameweza kumtetea Fayma kwamba ni kunenepa tu, sio kwamba amezeeka, kwa sababu bado ni binti, unamuona kabisa hata miaka 30 bado, lakini ndo story kama hizo. Watu wakishaanza tu kuona mabadiliko ni lazima waanze kuhoji, kwa sababu ni vitu ambavyo wanakuwa hawajavizuia kuona hivyo. Yes, kwa hiyo hatushangai, lakini yeye mwenyewe Fayma anakuambia haelewi ananenepa, sio kwamba ni kuzeeka, bali tu yeye mwenyewe haelewi ni kwa nini amekuwa akijinenepea tu siku hizi, yani raha zinamzidia, anakuwa ananenepa nenepa tu. Kweli ni raha tu hizo ama tayari kashavimbilwa? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.